Karibuni sana, hapa ni kwa Naivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kwa venye iliyostahili. Kwa majina naitwa Ole Simba na tuko na mtumishi amekuja siku ya leo kututembelea siku ya leo. Atatusalamia, atuambie majina yake, ingawa si mgeni kwa watazamaji wetu, mnamuelewa na mnamjua. Jambo.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Leo nataka tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Isaac Waithaka wa Gachohi Philip. Mimi nina furaha siku ya leo kwa sababu yako wewe msikilizaji wa Naivasha TV. Siku ya leo ni siku ingine ambayo tunataka tuogelee kuhusu mafuta. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the God.
Amen.
Mzee Simba, siku ya leo tunataka tuogelee kuhusu mafuta.
Yes. Ikiyieu nikiro tenkaraki eilata.
Tuogelee kuhusu mafuta.
Ikiyieu nikiro tenkaraki eilata.
Tunaongea kwa sababu ya wewe unaendaga kanisa.
Ikiyieu nikiro tenkaraki aimaki iyie lolo oshi kanisa.
Tunaongea kwa sababu ya wewe unajigonga kifua hapo nje.
Ekigira airo tenkaraki iyie logira aosh koon orgoo.
Watu wengi wanasema
Iltung'anak kumok loojoito
mimi siendi kanisa kwa sababu kanisa ni roho.
malo oshi nanu kanisa. Ore tenkaraki ore kanisa oltau.
Lakini siku ya leo ni kanisa ambayo haina mchungaji hiyo.
Ore tenkaraki enkolong' e taata, ore kanisa nemeeta olarikoni.
Naye siku ya leo ni vizuri nikuambie,
Ore enkolong' e taata, ore enkolong' e taata,
fuata mafuta mahali ilipo.
tusuja eilata ewueji netii.
Biblia inasema vizuri, kitabu ya Kohelethu mlango wa 5,
Ejoito ororei le Nkai, ore embuku le Kohelethu mlango 5,
unyemelee ukiingia pale kwa nyumba ya Bwana.
shomo akiti piilo emilango Enkai.
Ni vizuri kusikiza neno la Bwana
Kesidai tenining' ororei le Nkai alang' olasar.
kuliko kutoa dhabihu ile inatolewago na wajinga.
Olasar loitayu ilmoda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya leo nataka tusome kitabu ya Hesabu 27
Ore enkolong' e taata, iyieu nikisoma enkitabu enking'enata
mstari wa 12.
mstari
Wa 12.
enkenata e 12.
Ndio tusikie vile Musa aliambiwa na Mungu.
Pikining' enatejo apa Musa netiaka Enkai.
Aliambiwa na Mungu, panda hii mlima Abiramu.
Etiaka apa Enkai, takedo ele donyo le Abiramu.
Ukisaa panda hile mlima,
Ore indipa atakedo ele donyo,
uangalie nchi ya Israeli ile nimepea watoto wa Israeli.
ning'uraa ina kop naishoo nkera e Israel.
Ukishamaliza kuangalia hiyo nchi,
Ore indipa aing'ura ina kop e Israel,
na wewe utakufa.
iye sii iyie.
Ujichanganye na wale wafu wa upande wako walikufa kitambo.
Piintushulaki koon iltung'anak linchi lootuata apa.
Kama vile Haruni ndugu yako alijichanganya na wao.
Anaa olalashe lino loitushulaka ninche.
Mstari wa 15
Orkereri le 15.
inasema Musa naye akaongea na Mungu.
Nejoito Musa nikiro Enkai.
Mstari wa 16
Orkereri le 18.
akasema, Mungu wa maroho zetu, chagulia hao watu mtu mmoja wa kuwaongoza.
Nejo, Nkai oltauja lang', tegelaki iyiook oltung'ani obo lorik iyiook.
17
Orkereri le 17.
Ndio mahali popote wanaenda,
Ore iltung'anak pookin ewueji nepuo,
wakitoka nyumbani na wakirudi, wakuwe na kiongozi wao.
ore epuo neshukunye, neeta olarikoni lenye.
Wakisafiri kwa njia yoyote wanasafiri,
Ore epoito toolareito neeta olarikoni.
wakuwe na kiongozi. Hata wakirudi wakuwe na kiongozi.
Ore epuo eshukunye.
Haleluya.
Misisi Yesu.
Praise the God.
Misisi Yesu.
Inatuonyesha ya kwamba ni lazima kuwe na kiongozi anakuongoza.
Egira aitoduaki iyiook nchere lazima piatata olarikoni lorik intae.
Mstari wa 18 Biblia inasema ya kwamba akaambiwa na Mungu, chagua Yoshua wa Nuni,
Orkereri le 18. Ejoito ororei le Nkai nchere, nejoki Enkai, tegelu Yoshua le Nuni,
umwekelee mkono aongoze watoto wa Israeli.
ninteleiki enkaina metoriko nkera e Israel.
Tunasikizana wasikizaji?
Kigira aaning' iltung'anak le Nkai.
Haleluya.
Misisi Yesu.
Haleluya.
Misisi Yesu.
Tunaonyeshwa ya kwamba aliambiwa awekelee Yoshua mkono.
Egira aitoduaki iyiook nchere Etiakaki apa meiteleki Yesu enkaik
ndio aongoze hawa watu wa Israeli.
Metoriko iltung'anak le Israel.
Ni vizuri ukuwe na kitabu na kalamu ndio uandike.
Nesidai teniata embuku wenkalamu.
Maneno hii inatufunza vizuri.
Ore kulo omon kegira aitoduaki iyiok enkoitoi naishaa.
Mahali popote wewe ulipo,
Ore ewueji pookin nitii,
ukitaka kukula hii neno,
ore teniyieu ninya ororei le Nkai, ororei le Nkai, kelelek emelonu, kelelek esidanu,
neno la Mungu inaweza kuwa tamu, inaweza kuwa mzuri na inaweza kuwa gumu ndani yetu.
Kelelek egolu atua.
Praise the God.
Misisi Yesu.
Tunasema ya kwamba hii neno ukiisikiza
Kijoito nchere ore teninining ororei le Nkai
inaweza kuwa gumu ukiisikiza, hata kuitafakari kwa mawazo
kelelek egolu teninining. Teniton ninye ainining piirorie koon kelelek egolu.
inaweza kuwa ngumu, lakini ikiongelewa
Ore teniimakini ororei le Nkai
na mtu amemwagiliwa mafuta
ore oltung'ani loibukokoki eilata le Nkai kelelek eleleku tiatua iltauja lang', kelelek ejing atua iltauja lang' Peejing aitobiraki.
itakuwa nyepesi ndani ya mioyo yetu, itaingia ndani yetu, iingie vizuri. Ukisikiza ile neno unaijua, unaitafakari.
Teninining ororei niyiolou, Niyiolou ainining.
Ni vizuri msikilizaji
Kesidai olainining'oni lang'
uweze kufuata mafuta.
teniton asuj eilata Enkai.
Amen.
Misisi Yesu.
Tunasema mafuta, tufuate mafuta.
Kijoito eilata, Matusuj eilata.
Tukiwa nyumbani, tukifuata mafuta, ugonjwa hakuna.
Kitii ang' kisujita eilata, Meetae imoyiaritin.
Wewe uko na kansa, ukifuata mafuta, mafuta uwasilishe jambo
Ore iyie loota kansa, tenisuj eilata, piyau olomoni liata Pikintetea Enkai.
akutetee. Huyo amemwagiliwa mafuta, upee hiyo maneno yako, akutetee kwa Mungu, mafuta ikupone, utapona leo.
Ore ilo loibukoki eilata pincho ilo omoni liata pikintetea tenkai, pikimpony eilata, Pikinchiunye eilata.
Wewe nyumba yako iko na shida,
Ore enkaji ino naata shida,
hata kama ni kuachana, umeachana na bwana ama bibi akaachana na bwana yake, siku ya leo nikuambie, ukifuata mafuta nyumba itashikana tena.
ata tenitaarate olpayian lino, ore iyie enkitok nitaarate olpayian, ore enkolong e taata, ore tenisuj eilata Nibung'e nkajijik.
Haleluya!
Misisi Yesu.
Tunaelewana vizuri?
Kitoning'ote?
Kujeni wote bila kujipiga kifua, kama hawa tumesema vizuri.
Eotu ntae pookin eton eitu iwoshosho torgoi, Aikitejoito aitobiraki.
Wanasema si lazima niende kanisa.
Mee lazima eji piikipuo kanisani.
Kanisa ni roho yangu, ni roho, ni kanisa ambayo haina mchungaji.
Ore kanisa iltauja lang'. Ore kanisa oltau, enkanisa nemeeta olarikoni.
Kuja sasa ufuate mafuta.
Entusuj taata eilata.
Haleluya!
Misisi Yesu.
Wakati moja, kitabu ya Wafalme wa Pili,
Ore enkolong nabo, ore embuku olarikon 12,
Wafalme wa Pili
Olarikoni olkereri liare,
mlango wa 6
olkereri le 6,
inasema vizuri, kulikuwa na kikundi ya wanabii
ejoito aitobiraki, keeta apa olturrur loo larikok,
walikuwa chini ya nabii Elisha.
Ketii atua abori e Elisha.
Wakati mmoja wakasema, sasa hapa tuko kumesikana sana, tumesikana sana.
Nejo ore ewueji nikitii eibung'ate pookin.
Wakaomba ruhusa kwa Elisha,
Neomonu orusa te Elisha, piikipuo mpaka Jordan, adung irkeek, ore tenikidung irkeek Nikishet enkang' tine.
tuende mpaka Jordan, tukate miti huko, na tukikata miti tujenge nyumba huko. Haleluya!
Misisi Yesu.
Mtu mmoja akaangalia,
Ning'or ake oltung'ani obo,
akaona ndio tutaenda,
nedol ake ekipuo,
lakini hatuna mafuta.
Paa mikiata eilata.
Akasauti akasema,
Neitayu oltauja,
Nabii Elisha mtumishi wa Mungu,
nejo olarikoni olnabii le Yesu le Nkai,
ni vizuri tuende pamoja.
Lesidai tenikiriamari tenebo.
Wakaenda na wakafika Jordan,
Nikipuo nepuo mpaka nebaiki Jordan,
wakaanza kukata miti huko.
Niteru adung irkeek teina kop.
Shoka ya mtu mmoja
Ore entolu oltung'ani obo nedounye
ikang'oka na ikaruka kwa maji,
nejing atua enkare,
naye akashout, oi mtumishi, na ilikuwa ya kukopa.
neipotunye, nejo oi, nejo olarikoni, Nesile apa ilo tolu.
Elisha akakuja mahali yeo jamaa ako,
Nelotu Elisha ewueji netii ilo tung'ani, neikilikuan, Kaji etijing'a?
akamuuliza, imeanguka wapi? Mafuta akauliza, imeanguka wapi?
Neikilikuan eilata, Kaji etijing'a?
Akachuna kijiti kamoja, akaeka ndani ya maji,
Neitayu kiti shata neitayu apik atua enkare, Nepuku atua enkare.
shoka ikatokea juu. Kwa sababu ya mafuta, shoka ikatoka.
Tenkaraki eilata Nepuku entolu.
Elisha akamwambia, chukua shoka yako, tunaongea mafuta.
Nejoki Elisha, tudumu entolu ino, Kigira airo aimaki eilata.
Siku ya leo fuata mafuta.
Ore enkolong e taata entusuja eilata.
Kama unataka kuwa na njia mzuri, unataka njia yako ilainike,
Ore teniyieu niata enkoitoi sidai, teniyieu nesidanu enkoitoi ino,
hata ugonjwa yako itoke sasa, na nirudie boma yako ikuwe smart.
ore teniata ninye emoyian, Pikiimaki pee esidanu enkang ino, Tusuja eilata.
Fuata mafuta. Jina yangu ni Isaac Waithaka.